Mpendwa sista, mpendwa katekista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu, neno letu linalotuongoza ni neno hapana. Naomba tuseme hapana. Naomba tuseme mara tatu, hapana, hapana, hapana. Tuseme kwa Kiaya, chei chei chei. Chei chei chei. Sasa tangia Eva aseme ndio kwa Ibilisi, kwa nyoka, wanasaikolojia wametufundisha nguvu ya neno hapana, nguvu ya neno no, nguvu ya neno chei. Yesu alipopambana, alipambana kwa kutumia neno hapana. Shetani anamshawishi yeye, anasema hapana, mpaka ananukuu maandiko. Kwa hiyo hapana yake, staki yake ni ya mamlaka, ni ya nguvu, ni ya imani, si ya kuyumbayumba, sio dhaifu. Kuna mwingine anasema sitaki, sitaki, lakini anamsogelea mtu sitaki. Sasa hiyo sitaki ya namna gani? Kama ni staki iwe ya nguvu, kama staki isiwe ya kuyumbayumba, kama staki iwe ya mamlaka. Lakini staki unatabasamu sitaki, sitaki. Sasa staki ya namna gani hiyo? Hapana. Hapana ya namna gani hiyo? Inabidi itoke kwa nguvu, itoke kwa mamlaka. Unajua njia iendayo Jehanamu imejaa hapana zilizo dhaifu, hapana zilizo dhaifu. Sasa nina mambo matatu ya kusema. La kwanza, hapana ni ngome. Naomba tuseme hapana ni ngome. Yaani bila hapana ya nguvu ni kama mji ambao hauna ukuta, ni kama mji ambao hauna uzio. Hapana ni ukuta, hapana ni uzio. Unaweka kauzio, unaweka ukuta. Askofu Fulton Sheen alisema ngome ya kujidhibiti hujengwa kwa uwezo wa kusema hapana. Bila hapana huwezi kujidhibiti. Hapana. Yesu Kristu alishawishiwa aamini kwamba yeye ni mtu mwingine ambaye anaweza kabadili jiwe likawa mkate. Ni yule ambaye anaweza kuruka kutoka juu ya hekalu. Ni yule ambaye anaweza kufanya watu waabudu nguvu zake. Yesu akasema hapana, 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 hapana. Chei, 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 chei. Jaribio la kwanza, kishawishi cha kwanza ilikuwa ni juu ya kula, juu ya tumbo, juu ya tumbo. Watu kwenye familia wanagombana kwa sababu ya tumbo. Utakuta mwanamke anavaa kanga yenye maneno kula unibakizie, tumbo. Watu maofisini wanagombana, tumbo. Wanataka mtu asipande cheo, tumbo. Wanataka kushika nafasi ya mtu, tumbo. Njaa. Hata kuna baba mmoja alikuwa anamwambia mke wake, upiki chakula vizuri kama mama yangu. Naye akasema una pesa kama baba yangu. Tumbo. Chumba tulye niyo nkungania y'abatunzi. Pika ture ndo ugomvi wa wafanyabiashara. Tumbo. Kwa hiyo bila ngome, bila ngome kishawishi kinakushinda. Bila ngome. Fisi aliambiwa usile chochote maana utafanyiwa operation kesho. Njiani akakutana na mzoga wa mbwa, akasema nimeambiwa nisile chochote, lakini nitautazama, maana kutazama sio kula.
Kwa hiyo akautazama, sema kwani nimekula? Si nimetazama. Akaondoka, akarudi tena, akasema nitaunusa, maana kunusa sio kula. Sema kwani nimekula? Si nimenusa. Akarudi akaupapasa, akasema kupapasa sio kula, na papasa tu. Akapapasa, akaenda, akarudi, akasema nitalamba, maana kulamba sio kula. Akalamba. Baadaye akarudi akasema sasa si wanawake wao wanaonja lakini hawajara, si wanaopika hata wanaume wanaonja, sasa mimi nitaonja tu, kuonja sio kula. Akaonja. Baadaye akala mzoga wote. Hakuwa na ngome ya hapana, hakuwa na ukuta wa hapana. Jambo la pili, hapana ni silaha. Naomba tuseme hapana ni silaha.
Hapana ni silaha.
Hapana ni silaha. Mtakatifu John wa Damascus alisema, hapana inayosema kwa ukweli ni silaha dhidi ya baba wa uongo. Shetani ni baba wa uongo. Anamwambia Yesu, yote nitakupa, maana yako mikononi mwangu. Kwani mali ya dunia ni ya shetani? Ni muongo tu, baba wa uongo. Ni baba wa uongo. Sasa lakini unaposema hapana ya nguvu ni silaha, ni silaha. Bwana Yesu Kristo alitumia silaha ya hapana. Tunasoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, mpigeni shetani naye atakimbia, lakini tu ikiwa hapana yenu ni ya thabiti. Paka aliona ndege, ndege akamwambia paka, nipe minyoo. Paka akasema nipe manyoya yako, ukinipa manyoya matatu nakupa mnyoo. Kwa hiyo ndege akatoa manyoya akampatia, na yeye akampatia mnyoo. Akasema mnyoo mtamu, niongezee. Akasema leta manyoya, niongezee, leta manyoya, niongezee, leta manyoya. Akasema sasa unipatie na ya mbawa haya. Akampatia. Mwisho wa siku ndege akashindwa kuruka, paka akamla. Kisa huyu hakuwa na silaha ya hapana. Ndivyo shetani anavyotufanya. La mwisho, hapana ni njia ya utakatifu. Hapana ni njia ya utakatifu. Mtakatifu ni mtu anayefahamu lini aseme hapana, lini aseme hapana. Utakatifu ni jumla ya hapana nyingi kwa dhambi na ndiyo nyingi kwa Mungu, alisema Cardinal John Henry Newman. Kwa hiyo ni njia ya utakatifu hapana. Unamkataa shetani, unamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote na mbwembwe zake zote na uchakubimbi wake wote na umbea wake wote.
Nakataa. Namkataa. Nakataa. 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 Naukataa. Naukataa.
Na unaona, ni kumkataa shetani ndio njia ya utakatifu. Sasa unapopata kishawishi, sema hapana. Fanya ishara ya msalaba unapopata kishawishi. Shetani anaogopa ishara ya msalaba kama mbwa anavyoogopa fimbo. Mbwa ukishika fimbo mwingine mkia anauweka kibindoni, anaukunja mkia. Ndivyo shetani anavyokunja mkia. Lakini kwepa mazingira hatarishi, kwepa mazingira hatarishi, kwepa nafasi za dhambi. Alafu sali sala ya Baba yetu, usitutie majaribuni. Jishinde ushinde. Mwambie jirani yako, jishinde ushinde.
Nishinde ushinde.
Jishinde ushinde.
Nishinde ushinde.
Kuna fisi alitoa kipande cha nyama kwenye sufuria, ai, kamchoma. Wakasema tema, akasema niteme utamu, meza ni meze moto. Kuna watu wanaposema bwana achia, asema niachie utamu, meza ni meze moto. Wayo wana methali inasema embwa keza ni seigufe lilia, mbwa akicheza na mfupa anaula.
Mbwa akicheza na mfupa anafanya nini? Anaula. Bila kusema hapana, mambo yaendi. Bila kusema hapana, kishawishi na kushinda. Hapana ni ngome, hapana ni ukuta, hapana ni silaha, hapana ni njia ya utakatifu. Kuna nguvu ya hapana. Naomba tuseme the power of no,
The power of no.
nguvu ya hapana,
Nguvu ya hapana.
nguvu ya chei.
Nguvu ya chei.
Naomba tuseme chei chei.
Chei chei.
Nitakapokuwa nasema neno nyewe mnasema chei chei. Ebyo kuraguza, ebyo bubazi, ebyo chuki, ebya kamunobere, ebyo rwango, ebya bitunga tabiriremu, ebyo bunafu.
Chei chei. Chei chei. Chei chei. Chei chei. Chei chei. Chei chei. Chei chei.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Asanteni sana.